Sisi wananchi tumeharibu miundombinu ya kupita maji kwa sababu maji yanatakiwa yapite mahali pake. Ukiangalia huku tumejenga ovyo, huwezi ukapitisha maji kusema kwamba utengeneze barabara ipite. Kuna watu huku wamejenga barabara kwenye miondo, njia za kupita maji. Ukiangalia njia hii hapa kuna mtu amejenga wakaingiliana. Hivyo basi serikali tunaipa mzigo kwa sababu sisi hata kama nchi itengeneze haiwezi katengeneza kwa sababu mmejenga ovyo ovyo holela bila kuangalia kwamba hapa tukijenga kuna yanapita maji. Unakuta serikali tunaipa mzigo sisi wenyewe wananchi, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaharibu, ndio tunaanza kulia sisi wenyewe. Maana yake hapa kungekuwa wamejenga vizuri, maji yangekuwa yanapita, wanatengeneza, hata serikali inatengeneza barabara, ina uwezo wa kutengeneza, lakini itatengenezaje wakati wewe umejenga kwenye barabarani, katikati ya barabara ambapo sasa inaweka mtaro, itawekaje mtaro? Haiwezi katoka mtaro kwa sababu inabidi sasa ianze kugharamia kulipa watu watoke ili iweke barabara nyingine mpya. Sasa gharama hizo atatoa nani? Maji haya sio kwamba yanatafuta njia zake, lakini njia zimeziwa wananchi wenyewe, na sio kwamba serikali imeshindwa kutengeneza. Serikali ina uwezo wa kutengeneza tena wakati wowote, lakini inaangalia sasa ianze kubomoa nyumba za watu, ianze kulipa gharama. Gharama itatoa wapi hela? Haipo. Ukiangalia mtaro kama huu analalamika, mtaro huu ni unatosha kwa sababu ni wa mtaa, ni mkubwa, unatosha kabisa. Lakini sehemu sasa imwage wapi maji? Ukiangalia hapo chini kuna nyumba moja imejengwa barabarani, waliambiwa kwamba atoke, ameshakataa, alikataa. Kwa hiyo serikali hatukaliumu sana. Sisi wenyewe takiwa tutengeneze mazingira ya kwamba maji haya yanapita hapa, tujengeje? Mambo yatakuwa mazuri tu.
Tuna upimaji shirikishi. Upimaji shirikishi huo ndio unaanza kupima na kubaini mahali ambapo kuna nyumba ambazo kwenye mikondo ya maji. Na sisi kama serikali tumejipanga kuondoa na kuzungumza na waliojenga kwenye sehemu ya mikondo ya maji ili angalau tuwatafutie viwanja vingine sehemu ambapo waweze kujenga ili kuondoa mahali pa sehemu pa kupitia maji. Tunashukuru Mungu kwanza hakuna maafa yaliyopatikana isipokuwa kuingiliwa na maji ndani ya familia. Lakini utengaji wa fedha tumetenga, tunaenda kwenye bajeti hii kwa sababu hii imekuwa ni ghafla na maafa kama maafa waga hayaangalii. Kwa sisi kama serikali tutahakikisha tutajipanga hata kutoa mfuko wa dharura, kwa sababu kuna mfuko wa dharura. Juzi juzi tulipata maafa, kuna shule nyingi zilizuliwa na upepo. Tulitenga karibia takriban milioni 20 na zile fedha tumeshazielekeza mahali pa kwenda kwenye zile shule. Lakini nadhani na hii haza lazima kama sisi serikali tutakaa. Bahati nzuri mimi niko kwenye kamati ya fedha na uongozi, kwa hiyo nitahakikisha adha hii iliyotupata katika Mwatulole hii nitaiwasilisha haraka. Lakini bahati nzuri na mkurugenzi nilimpa taarifa, DC na yeye nilimpa taarifa, nadhani watu wa TARURA na wao wana taarifa na walikuwepo hapa na TANROADS wanajua. Kwa hiyo na hakika katika uongozi wote huo waliopata hizi taarifa tutaenda kulifanyia kazi haraka. Lazima tutenge fedha za kuondoa hii adha mnayoiona waandishi wa habari.